Huu ni wasia ayu alikhwa na utaja kwa mnasaba wa masiku haya yanayokuja, kwa sababu mizozo hii huwa haimaliziki, na bila shaka hakuna Muislamu anayependelea kuona Waislamu namna wanavyogawanyika kila mwaka kunapoandama Ramadhani, na kila mwaka kunapoingia Eidul Fitri, na ikiingia Hija, na ikiingia kadha, ikiingia kadha, Waislamu wanagawanyika na kunaingia utesi, kunaingia husuma, kunaingia kadha. La. Sasa masala ya kifiqhi yanayohusiana na masala haya niko katika matali'ul qamar. Mwezi huu unachomoza, na wanazuoni biittifaq wanakubaliana kwamba mwezi una michomozo, una matali yake. Unachomoza hapa, unachomoza hapa, unachomoza hapa, kama vile jua nalo pia linachomoza. Jua halichomozi pale pamoja kila siku. La tashruqu shams min nafsi an-nuqta tiwala asana. Wanaoelewa sayansi wanaelewa maneno haya, obvious, tabii, kwamba jua halichomozi pale pale, leo litasongea, leo litakuja, kisha litakuja hapa, kesho litasongea hivi, kesho litarudi huku, kulingana na mabadiliko na season na mambo mengine. Kwa hivyo mwezi nao kadhalika una michomozo. Hii matali'u al-qamar yanahusiana na katika masala ya kuangalia hilal, mwezi pale unapoandama. Na masala haya ya kifiqhi yanajulikana kwa wanazuoni mundu qadimi zaman, ni kama ni khilafu ambayo ilikuwa ni miaka mingi inajulikana kwamba je, wakati wa kuangalia miandamo ya mwezi, hal yu'tabar matla'u al-qamar, je ule mchomozo wa mwezi unazingatiwa katika kuangalia hilal na kufuata na kutoa hukumu kwamba mwezi umeandama, inazingatiwa matla'u al-qamar au la, haizingatiwi? Wanazuoni wakakhtalifiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema la i'tibara limatali'i al-qamar, haizingatiwi. Si kwamba wamesema hamna, la, wanajua iko. Hakuna mwanachuoni anaweza kupinga kwamba hamna matali'u al-qamar, iko, wanakubali. Khilafu iko katika je inazingatiwa au haizingatiwi. Kwa hivyo wale ambao wanaosema kwamba haizingatiwi matali'u al-qamar wanaamini kwamba al-hilal wahid, hilal ni moja. Ndio wanakwambia ukichomoza hapa, ukichomoza pale, ukionekana huku, ukionekana kule, umma mzima unatakaniwa ufunge na dunia nzima inatakaniwa ifunge. Hii kauli. Al-qawl athani ni kwamba matali'u al-qamar tuhtabar, inazingatiwa matali'u al-qamar. Na ikizingatiwa matali'u al-qamar, maana yake ni kwamba lile ule mwezi utaandama na utachomoza sehemu mbalimbali. Na ukiandama sehemu mbalimbali, ina maana kwamba kuna sehemu watauona na wengine bado. Kisha kuna sehemu nyingine watauona siku nyingine na kadhalika. Katika masala haya mara nyingi Waislamu wamekuwa wakizozana katika kauli ipi au msimamo upi ndio msimamo ulio wasawa au msimamo ulio arrajih, ambao unafungamana na mojawapo wa dhawahir alkauniyya asamawiyya, moja katika dhahiri za kikauni ambazo ni mwezi huu aliotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, akaufungamanisha na ahkam fiqhiyya na ibadat. Jambo ambalo ikhwan sipendelei katika maneno haya na muda huu mchache uliobaki ati kwamba tunamaliza khilaf hii. La, hii ni khilaf qadim, khilaf ya zamani, na leo waislamu wataingia katika mijadala pia bado haimaliziki. Nukta ambayo ikhwan mimi napenda kuitaja kwamba kitu kinachofaa waislamu wakizingatie katika masala haya ya miandamo ya mwezi, na sasa hivi tutaingia karibuni, ndio maana nataja nukta muhimu sana ayu alikhwa, ni waislamu wazingatie alwahda, wazingatie umoja wao katika masala haya, kwa sababu yule anayefahamu maqasid ya sharia, anayefahamu makusudio ya sharia, ataelewa na atafahamu kwamba hadithi, hata aya kabla yake na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazozungumzia masala ya ru'yatul hilal zinaelemea na kutilia mkazo zaidi masala ya kwamba watu wakifunga ufunga pamoja na wakifungua ufungua pamoja. Saumu, Mtume alayhi salatu wasallam amesema katika hadith sahih, saumu ni ile siku ambayo yauma tasumun, ni ile siku nyinyi Waislamu mnayofunga pamoja, na fitr ni ile siku ambayo nyinyi Waislamu mnafungua. Sasa nukta ambayo tunataka tutoke nayo katika jalsa ya leo ni tutoke na faida hii ikhwan, kati ya hizi rai mbili. Jambo la kwanza ni muhimu kwanza tuwe ifahamike na Muislamu katika masala ya kielimu ni lazima aingie katika mizozo ya kielimu kwanza kwa aingie kwa fikra ya maudhuia, na maana ya maudhuia katika masaili ya bahth ilmi na katika masala ya research ya kielimu, maana ya maudhuia ni kwamba wewe usiingie katika masala ya kielimu ukiwa tayari umebeba Umebeba mzozo na umebeba fikra katika moyo wako. Ukiweka fikra tayari kisha umejiingiza katika masala ya mzozo, utaka kujua haki, huwezi kuiona ile haki, maana tayari wewe una msimamo. Sasa ukiingia katika masala yoyote ambayo wataka kujua Uislamu unatuambiaje, ondoa wewe msimamo wako kwanza ili uangalie utafute haki kwa wapi. Ayuha alikhwa, masala haya inayotakiwa kwa Uislamu ni tuangalie kati ya kauli hizi mbili ni kauli ipi ambayo italeta Waislamu pamoja. Maana Waislamu waliosoma, maana chuoni yoyote aliyesoma anaamini kwamba kauli zote mbili ni sahihi. Mmoja akikwambia hii kauli moja ni batil, hapa pana utata, maana zote zimesihi na zote wanazuoni wamezitaja ndani ya vitabu min qadimi zaman kama nilivyowaambieni. Kwa hivyo tusibaki katika ule ule mtata na mizozo ya miaka na kila miaka ikiingia na ikitoka tuko pale pale sisi. Tuangalie kauli ipi sahihi. Hatufiki kauli ipi sahihi. Tunaangalia kauli ipi ambayo itapelekea Waislamu kushikana kuwa pamoja. Ili tukifunga jamani tutafunga pamoja, na tukifungua tutafungua pamoja. Kauli ipi? Tuna kauli mbili, zote zinakubalika na zote ni za sawa, zote zina dalili zake, zote zina vipimo vyake vya kielimu, zote zimezungumzwa na wanazuoni wanaotambulika, wanaojulikana, bali ni kuongezee kwamba kauli zenyewe sio mbili, ni zaidi ya mbili, na zote zaidi ya mbili zinakubalika. Kauli ambayo mwezi ni moja na ru'ya ni moja dunia nzima, au kauli ya kwamba kila sehemu ina ru'ya yake. Ipi ambayo itapelekea Waislamu kusimama pamoja na msimamo mmoja? Ni sisi Waislamu, kila mmoja hapa afikirie katika mawazo yake na katika akili kauli ipi ambayo itakuwa ni sahali Waislamu kuja pamoja. Huu ni wasia ayu alikhwa, na utaja kwa mnasaba wa masiku haya yanayokuja, kwa sababu mizozo hii huwa haimaliziki, na bila shaka hakuna Muislamu anayependelea kuona Waislamu namna wanavyogawanyika kila mwaka kunapoandama Ramadhani, na kila mwaka kunapoingia Eidul Fitri, na ikiingia Hija, na ikiingia kadha, ikiingia kadha, Waislamu wanagawanyika, na kunaingia utesi, kunaingia husuma, kunaingia kadha. La, angalau Waislamu kwa mara moja au kwa mara ya kwanza katika historia wakae waangalie jambo gani au msimamo upi katika hii miwili ambayo itatupeleka sisi kuwa katika msimamo mmoja kupitia kwa hizi matali'u al-qamar au kama ni ile ru'ya. Mimi nikiwapa khait au uzi, nyinyi mnasema kwa lugha ya Kiingereza hint ya jawabu, ni bila shaka ile kauli inayosema kwamba mwezi ni mmoja duniani ni kauli ngumu ya watu wote kuwaleta watu wote katika kauli hiyo moja. Hii ni kauli ambayo itakuwa ni nzito ala baadhi nas, kwa sababu si rahisi watu kufahamu kwamba mwezi utakuwa ni mmoja, hasa wale wanaoitakidi kwamba kuna matali'u al-qamar. Sasa tuelezane ukweli ikhwani, ikiwa ile kauli ya pili nayo ni sahihi na sisi Waislamu kuifuata kauli ya pili ndiyo italeta umoja wetu, kwa nini Waislamu, kuna uzito gani na kuna pingamizi gani ya Waislamu kushikana na ile kauli ya pili ambayo nayo pia ni sahihi na imekubalika? Pingamizi kwa wapi? Iangaliwe, kama inaweza kuondolewa iondolewe. Mushkili uko wapi? Kama inaweza kuondolewa iondolewe. Al-murad na al-hasil ni Waislamu wawe kitu kimoja, tutekeleze vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya as-sawm yawma tasumun wal fitr yawma tuftirun. Saumu ni siku mnayofunga pamoja na fitra ni ile siku mnayofuturu pamoja.